Sema indaba.
Hii ndaba.
Indaba ya mtini wene ya madiba. Sema shida yako mjukuu.
Samani.
Ah, usome msama mizimu, taja shida yako.
Sasa ndo ungenisikiliza kwanza.
Mizimu inasikiliza zaidi yangu.
Sawa, nilikuwa nasemaje? Mimi sijaja hapa nina shida.
Yeah.
Umeelewa? Wewe umenipigia simu mida kama masaa mawili nyuma. Umenitumia ramani kwamba fuata ramani kuna mchongo.
God have mercy upon us.
Aha, ndo namba yako inaishia 67.
Kwa hiyo ndo nimekuja nimeshuka hapa kama ulisikia bodaboda hapo nyuma.
Nikakwambia andika 57 mtaa wa Nyati.
Kabisa.
Okay, umefika. Ukaandika 57. 57 mtaa wa Nyati.
Ndio imenileta mpaka hapo nyuma sasa nikaona tu ni hapa hapa hamna watu wengi.
Aya, iambie mizimu shida yako nini?
Shida yangu, yani shida yako wewe, kwa sababu wewe ndio umenipigia simu, ndio maana nimekuuliza shida yako nini. Umeniambia bwana njoo fuata ramani kuna mchongo.
Bwana, naomba tu niwe muwazi nisizunguke. Ndugu yangu mimi nimeweka bango mtaani hapo kwamba tunaunganisha watu Freemason.
God have mercy upon us.
Sasa nikaona wateja hawaji, nikasema hapa ni kuwatimbia ndani kwa ndani. Nikaanza kuwatumia message kwa bwana, naomba using'ang'anie sana na uganga, ila kazi tunatoa kweli. Sawa? Kazi tuna
Natoa kweli.
sisi tunaitwa Mpimbwe College. Ni waunganishaji wa watu Freemason online.
Sasa koleji gani hiyo ya Kifirimaso?
Bwana, sisi utatuweza bwana, tukishaamua kwa wawekezaji. Kwa tunapiga kazi zote. Kwa ndio maana umenikuta hapa ofisini.
Ngoja kwanza sasa nikuulize swali jepesi. Yaani wewe kwa nyinyi mnaunganisha watu Firimaso.
Tunaunganisha watu Freemason ili wawe mamilionea. Unatoa kafara, baada ya hapo unakuwa milionea wa kwanza katika nchi, milionea wa kwanza East Africa, milionea wa kwanza hapa Afrika nzima. Kwa watu wa Bujumbura, Kongo, wapi wanakuwa wanaijia fedha kwako. Yaani benki zote BOT wapi wanakuwa wanaijia fedha kwako.
What are you saying?
Kigali nzima wote wanakuja kuchukua nani fedha kwako. Unakuwa tajiri nambari moja.
Kwa hamna masharti wala nini, yani ni
Masharti ni kutoa tu kafara.
kwa kuua watu mwanangu.
Kafara ya kuua watu ndio kitu sisi tumefika mbali kidogo. Sisi hatuchinji mtu wala hatuui watu, sisi tunachinja fedha. Unaleta milioni yako, tunaichinja, ninaichinja mimi kama mganga wako, kisha unakuwa milionea.
God have mercy upon us.
Mizimu inanisaidia kuchagua au majina, ananichagulia msichana mmoja labda mwenye shepu, mwenye macho mazuri, mwenye umbo zuri, naenda kuichinja hiyo fedha Zanzibar. Nikitoka hapo nakuja Tanzania, naangalia klabu au hoteli kali, natafuta mabinti wengine labda watatu, sawa, namfurahisha shetani. Shetani ndo anatoa huo utajiri. Shetani ananiambia chukua mabinti watatu kafanye nao matusi ili nimfurahishe shetani. Nafanya nao matusi, baada hapo inakuwa fedha yako imeenda kihalali kwa mizimu. Mizimu inaipokea fedha yako. Sema aindaba.
Sasa hapo si kiongozi, naomba tuwekane sawa.
Aha, lazima mimi nitakuweka, kuwekwa ni lazima.
Yaani nakupa milioni ndio nasema tusikilizane basi.
Okay, sawa.
Mimi nakupa milioni wewe.
Milioni kafara. Usichukue kama umenipa mimi, sema umepatia mizimu kafara ili mimi niongozane na mizimu na hao mabinti itachukua kitusi ni mimi. Ili kwamba nikaichinje hiyo fedha, nikaichinje mpaka imwage damu fedha yako.
Kwa hiyo kafara ni milioni tu.
Kafara ni milioni.
Hamna kafara 30,000, 40,000.
30,000 huwezi kupata utajiri. 30,000 kanunulie sambusa ule. Lakini kama unataka utajirike na sisi ambao ni Mpimbwe College, ambao ni wauzaji wa Freemason ndani na nje ya nchi, hebu leta hiyo milioni ili tukuoneshe jinsi gani tunaweza kuichinja na kuitolea kafara.
What are you saying?
Mimi sijai kuona. Yaani kafara mnachinja hela tena.
Tunachinja fedha.
Mimi nikajua bado, nikajua ni za wanyama labda au watu.
Tunachinja fedha. Hapana, huwezi kupata kwamba utajiri wa mamilionea kwa kuchinja kakuku au mbuzi. Utaliwa fedha za bure. Kwa lete hiyo milioni moja yako na mabinti walimbwende. Unavyoongeza fedha, mganga anavyofurahi na wale walimbwende, sikumfurahisha shetani, wewe ndo unapata fedha zaidi.
Kwa mtu ukitoa milioni ndo unapata shilingi ngapi sasa?
Unapata milioni, unakuwa bilionea.
God have mercy.
Mpaka pale unataka unaleta hela nyingine ili kupunguza zile fedha.
Sasa mimi nikuulize tu.
Naam.
Yaani mtu mpaka anatafuta hela hivyo kwa njia kama hizo. Sina experience hiyo. Sababu mimi umenipigia simu tu mwenyewe. Mtu mpaka anatafuta hela kwa njia hizo, maana yake labda tuseme kwa mfano yeye hana kianzio kabisa, yani hana hela kabisa.
Yupo tu mtaani. Hiyo milioni anaitoa wapi ya kukupa wewe uichinje?
Yaani kama hana fedha asahau kuhusu utajiri. Ukitokea familia maskini, wewe ukoo mzima utakuwa maskini wote. Una milioni ya kumpa mganga ili akachinje?
Sasa amna maisha sasa hayako hivyo. Saizi hivyo wewe ndo unakuwa sasa kama unaibia watu, kwa sababu saizi utaratibu uko wazi, uko nje nje. Mtu ukiwa na buku tu una uwezo wa kuwa milionea.
Mimi ukiwa na buku kawa milionea, njoo hapa mganga unifanyie chochote. Nitakupa kiungo chote cha mwili hata sikio.
Sasa kwa nini umechagua sikio na sio jicho?
Nimeogopa.
Sasa unaogopa nini? Maanake
Najua michezo ya kishetani inaba.
ndo nakuelekeza sasa, kwa sababu umechagua sikio vile vile tu unaweza ukakatwa sikio kawa kama nani yule wa Zanzibar.
Hiyo mbaya.
Nisikilize sasa. Ukisema ubeti saizi unaweza ukaliwa. Sawa? Saizi kuna uwezekano wa buku tu hilo hilo ukawa milioni, hata kama una simu hapo unachukua buku lako, kuna issue inaitwa buku wa milioni. Sawa?
Hiyo sio sisi.
Maanake ndo nasema sasa, maanake ukiwa na buku tu muda wote unaweza ukapata milioni, ukashinda hata pikipiki, yale matoyo ya miguu mitatu kwa buku. Sasa wewe mpaka mtu awe na milioni ndo awe milionea, awe si bilionea, sasa ndo haiwezekani.
Aya, mpe mganga.
Ni buku tu unatuma, unaenda kwenye kutuma, unatuma kwenye namba ile 553111. Kumbukumbu namba unaandika tu neno konde, unakuwa milionea. Au unaandika kumbukumbu namba 255. Sasa wewe mpaka milioni mchinje ndo nini?
Utishiki kumwangalia mganga hivyo, kumwelezea maelezo mganga?
Huyu mganga mtafutaji ndugu.
Mtafutaji wa kiganga. Sema indaba.
Kama unaweza cheza tu bukua milionea, jitafutie. Sio umenisumbua huko, ni gela bodaboda.
Sina fedha mjukuu wangu. Sina fedha.
Ni gela bodaboda serious na kuzaba vibao sasa hivi.
Wewe acha ujinga wewe.
Nikushukuru sana, shukrani sana kwa huduma nzuri.
Karibu sana pia mfanja. Hii 1,500,000 eh?
Unaweza kuhesabia?
Sawa. Umesikia kaka? Sawa, asante sana. Ngoja wale wanabeba sasa hivi si waaminifu sana. Karibu tena sasa na asante.
Mimi niwashukuru sana.
Uzembe wa hali ya juu, mnashindwa kumwiga Steven. Fateni nyendo za Steven, igeni mfano wa Steven. Dakika moja tayari ameuza milioni 1. Nyinyi mpo mnazurura zurura dukani tu hapa, mnashindwa kuiga mfano wake. Kama mnashindwa kuwa bora, basi igeni mfano wa Steven, chukueni tabia za Steven. Steven anachapa kazi kuliko nyinyi. Namna gani bwana nyinyi? Kuweni kama Steven.
Afu huwezi kuwadhania kwa macho.
Samahani bwana. Samahani jamani. Bwana, basi mamangu mdogo ayapenda yale masofa. Kwa alikuwa ila sema amepungukiwa 100,000.
Sasa njoo tuongee.
Kwa hiyo alikuwa na 400,000, alikuwa na 1,100,000.
Njoo tuongee kwanza nani?
Wewe kaa.
Na?
Steven kaa chini.
Ni mteja wangu nilikuwa naye mwanzo, ujue tunafahamu.
Aliniuzia sofa huyu. Aliniuzia sofa. Sasa mama mdogo ayapenda yale. Sasa akapungukiwa 100,000 na 1,400,000.
Wewe alikuuzia shilingi ngapi?
Mimi aliniuzia 1,100,500.
Yaani kama umesikia boss. Njoo tuzungumze. Wewe ulikuwa kwa nani?
Sawa baba. Nilikuwa nataka rangi ile.
Hivi ni kaa chini. Kaa chini tuzungumze.
Tunaongea.
Kaa chini tuzungumze.
Tuzungumze juu anazungumza, si tunaenda kuzungumza naye.
Nilikuwa nataka rangi ile.
Ile kule ile nani sasa na kwa nije ofisini.
Wewe twende njoo ofisini tuzungumze. Twende tukazungumze.
Sasa nataka nikapange viti kule.
Twende tukazungumze ofisini. Njoo.
Mimi nataka nikapange viti kwanza huku.
Steven.
Napanga sasa viti lakini nakuja. Haya. Umeshindwa kupita pembeni.
Nani kaka, samani.
Mimi ni msanii naitwa Steve Mweusi. Leo nimepita mtaani kusaidia vijana wasiojiweza. Sawa, nawapa mtaji kama anachukua pikipiki usdi, anataka kuchukua yoyote ile anapata, anasaidia kama na watoto, anasomesha familia. Hongera sana.
Shukrani.
Sawa.
Shika.
Hii yote. Asante sana brother.
Haya, sawa, usijali.
Asante sana.
Nyanyuka, nyanyuka, usinipigie magoti.
Kweli mtembea bure sio sana mkaa bure.
Sawa.
Asante sana brother.
Haya, hongera sana. Kati, umeipata?
Hii hapa nimeipata. Iangalie kidogo.
Shukrani. Na tulikuwa ni planki, tulikuwa tunashoot planki hivi.
Sasa mimi ningeenda.
Ulifikiri nakupa kweli? Ni planki ni
Yaani huyo hapa, huyu ni msanii mkubwa Steve Moses, unamjua? Kwa anafanya pranki, tulikuwa tunashoot. Sawa, lakini hela hii sikanipa hii.
Sasa nimekupa kwa bora mama cha utani.
Hajakupa. Wewe kwa mdomo wako umesemaje? Si umesema chukua hii unasaidia vijana.
Ni planki, nimekusema kwenye planki.
Mimi nashukuru.
Hebu lete.
Mimi nashukuru.
Lete bana.
Yaani hizi prank huaga zinafanyikaga Marekani.
Nisikilize. Achia basi hela.
Hii hela sio planki, sawa bwana?
Hebu nani achia basi.
Hii hela sio planki. Niacheni hela.
Kushuti. Ah, nilete hela basi.
Niacheni hela.
Wewe basi angalia video bwana, lete hela.
Wewe kama
Hela sio yangu hata mimi bwana. Lete. Yaani dada nakwambia hamna dada anayependwa kama mimi. Hiyo nyumba naenda kukuonyesha, utafurahi mwenyewe. 300,000. Huwezi kupata sehemu yote. Ni karibu miguu miwili tu barabarani hapa. Acha hapo hapo gari. Tuwahi basi madalali sasa hivi wewe. Ungetembea kidogo. Anaita Steven na Steven.
Yaani ukisikia watu wenye bahati ni wewe, hapo umebahatika kwa kweli. Kila kitu kipo muhimu. Hospitali hapo, shule pale, ukikuja hivi karibu na stendi ya daladala kuna shule pale. Sasa unataka nini tena? Yaani hapo umebahatika, umebahatika ni wewe tu kwa 300,000.
Nyumba nzuri.
Sana sana, na umepata bahati, umepata bahati kweli kweli. Mimi wateja wangu wengi wananijua, wengi. Mimi sipendi longolongo. Sipendi longolongo, na ndio maana nikasema hapa namtafuta mtu makini namweka hapa. Kijiwe cha bodaboda kiko hapa kama unavyoona barabara hii hapa hii na nyota moja kwa moja. Sasa wewe ungefanya tu malipo, mimi niandike mkataba nikabidhi, kwa sababu mimi ndio mkabidhi.
Sasa aha.
Yaani malipo.
Kwa hiyo nikikulipa mkataba sitalipa leo?
Leo mimi nakuandikia kila kitu, mpangaji anaondoka kesho asubuhi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nakuandikia.
Nakuja mia.
Allah! Allah!
Nanda.
Allah!
Ushafika huku ndugu yangu.
Ingine mfanye mambo yako bwana. Wewe mimi nakuandikia.
Sasa nyumba yenyewe ilikuwa hii. Sema lakini fresh. Kapata kweli huyo. Maji, umeme, kila kitu kwa 200,000.
Sasa wewe
Kapata sasa.
mshikaji wangu
Oa. Unasema? Kama hujaelewa basi wewe, mimi siwezi kurudia.
nini wewe nini sasa kumwacha mtu?
Mimi siwezi kurudia. Dada, tuondoke.
Mwache mtu anazungumza mtu wake, mwache unamharibu wewe.
Tuondoke. Sasa hapo nilichoharibu nini ndugu yangu? Wewe kutangulia sehemu ndo yaani wewe
Chana na. Tufanye tu malipo, mimi nakuandikia tu pale na
Unaweza ukanikutanisha na mwenye nyumba? Unaweza ukanikutanisha na mwenye nyumba?
Sasa ndugu yangu, makubaliano ya mimi na wewe tu, mwenye nyumba apata nini tena?
Yaani ukinikutanisha na mwenye nyumba itakuwa vizuri. Kama hutanikutanisha na mwenye nyumba basi biashara itakuwa ngumu.
Yaani sisi tungemaliza tu, mimi naenda kukutana naye kwa ajili ya kuclear vitu vingine. Wote ajili tunaonyeshana hela tu kutamanishana, si ndio?
Allah! Allah! Allah!
Steveni. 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 Njoo tuongee ndugu yangu.
Nimechoka nyumba, napumzika.
Wewe njoo tuongee mara moja nje.
Sema hapo hapo nakusikia.
Kuna nyumba inatakiwa ganji milioni.
Nanga wewe ndugu yangu bwana. Nenda kaichukua, mimi nimechoka.
Njoo mara moja tuongee.
Kiukweli tu siwezi kuja nje bwana.
Issue ya hela hii.
Nanga nenda, tutakutana kijiweni.
Haina noma. Wewe Steve ujifanye mjanja, lakini una ujanja wote tutakutana.
Allah! Allah! Allah!